Gentlemen, hit them up with this one.
Kuna vitu behind ambavyo asilimia kubwa ya watu ulimwenguni wafahamu kuhusiana na Statue of Liberty lililopo New York nchini Marekani. Hili ni sanamu la uhuru ambalo lilizinduliwa rasmi Oktoba 28 mwaka 1886, na sanamu hili ambalo linamuonesha mtu akiwa amesimama huku akiwa ameshikilia kama mwenge kwa juu kama ishara ya mwanga, ni zawadi ya Ufaransa ambayo walimpatia Marekani kwa miaka hiyo. Sasa kuna story behind zinatajwa kwamba sanamu hili lilichangiwa pakubwa sana kukamilika kwake kwa msaada wa Wachina ambao walikuwa ni wahamiaji kwa nchini humo, licha kuwa ni Ufaransa ambao walipewa mamlaka kwamba hii ni zawadi ambayo waliwapatia Marekani, na katika kipindi hicho ndicho ambacho Ufaransa walikuwa wamemdefeat, yani wamemshinda Mchina kipindi ambacho walikuwa na mizozo ya kivita na kuanza kutawala baadhi ya maeneo ya China. Lakini inasemekana ukweli wa Statue of Liberty ambalo lipo New York nchini Marekani, watu ambao walihusika upande wa ujenzi na hata kufan kuhakikisha sanamu hilo linakamilika ni Wachina. Na inasemekana licha ya Statue of Liberty kumaanisha kwamba mwanga, lakini pia uhuru wa mataifa mbalimbali kuweza kuingia kwenye taifa hilo la Marekani ilikuwa ni tofauti kidogo kwa Wachina ambao kwa miaka ile hawakupewa uhuru wowote, ikiwemo upande wa siasa, lakini kuwa treated vibaya na mambo mengine tu ambayo si ya kibinadamu. Na hii ikapelekea miaka na miaka taifa la China kulichukia sana sanamu hilo ambalo lipo kwa nchini Marekani. Sasa mwishoni mwa mwaka jana tulipata filamu ya Spider-Man No Way Home. Hii ni miongoni mwa filamu ambazo imetajwa kuweka historia tangu mwaka 2019 mpaka mwaka 2022, na hii ni kutokana tu na rekodi zake upande wa mauzo, utazamaji, lakini pia mafanikio makubwa upande wa budget na hata profit ama faida ambayo imeweza kuingiza. Spider-Man No Way Home inatajwa mpaka sasa kwamba imekwisha kuingiza kiasi cha fedha dola bilioni 1.8, na yote ni mauzo ya kiulimwengu, lakini profit ama faida ambayo imekwisha kuingiza ukiachana budget ambayo iliwekwa ni takriban dola milioni 600. Na kama unavyofahamu, Spider-Man No Way Home ipo kwenye top 5 ya filamu bora ulimwenguni ambazo tayari zimekwisha kufanya vizuri tangu kutoka kwake. Sasa kitu ambacho ufahamu tu, filamu hii kabla kutoka kwake kwa nchini China ilizuiliwa na imekuwa ban since imetoka mpaka hii leo, na hii ni kutokana tu na moja ya scene kulionyesha sanamu la Statue of Liberty ama sanamu la uhuru kwa nchini Marekani, na uongozi wa China ambao unasimamia masuala ya filamu, baada ya kuikagua filamu hiyo waliwaomba Sony, kampuni ya usambazaji, lakini pia Marvel Studio ambao walihusu upande wa production, kutoa baadhi ya scene ambazo zinalionyesha sanamu hili la Statue of Liberty lililopo nchini Marekani, lakini wakawa wamekatana hivyo kutolewa kwa tamko kuwa kwa China Spider-Man No Way Home haitaoneshwa na haitopatikana kabisa, na imekuwa hivyo tangu Disemba 7 kutoka kwake kwa filamu hii mpaka hii leo. Filamu hii kwa nchini China haijapatikana, na chanzo kikuu ni Statue of Liberty kama ambavyo nimekutolea maelezo hapo mwanzo, vile ambavyo sanamu hili wanalichukia sana wa China. So scene ambayo imeweza kulionyesha sanamu hili, lakini pia kampuni ya Sony na Marvel Studio kugoma kukiondoa imeweza kupelekea kuzuiliwa kupatikana kwa filamu hii kwa China, na hivyo kama soko la filamu kwa nchini China ingeruhusu filamu hii ya Spider-Man No Way Home kuhusu, basi huenda tayari ndani ya muda mchache sana ingekuwa imekwisha kufikisha kiasi cha mauzo ya dola bilioni 2, licha kuwa mpaka sasa imefikisha mauzo ya dola bilioni 1.8. So hiki ndicho ambacho kimetolewa kuhusiana na Spider-Man No Way Home, filamu hii kutooneshwa ama kutokupatikana kwa China. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.